Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asubuhi. Awali ya yote ninapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru kampuni ya simu ya Airtel Tanzania, benki ya Letshego na kampuni ya Jumo kwa kunishirikisha kuwa mgeni rasmi kwenye tukio lililopo mbele yetu. Ni heshima kwangu binafsi na kwa Benki Kuu kushuhudia maendeleo yanayofanyika katika nyanja ya kifedha kwa ushirikiano wa wadau mbalimbali. Miaka ya nyuma isingewezekana kwa benki ya biashara, kampuni ya simu pamoja na kampuni ya mikopo midogo midogo kukaa pamoja na kufikiri namna ya kushirikiana kufikisha huduma za fedha kwa wananchi. Inanipa faraja kuwa mmeamua kuweka ushindani wa fedha kwa pembeni na kujumuika pamoja kuhudumia wananchi katika kuunga mkono mpango mkakati wa serikali wa huduma za fedha shirikishi au inaitwa Financial Inclusion Initiatives. Mabibi na mabwana, kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia 2008 huduma za fedha kwa njia ya simu zimeongezeka sana hadi kufikia akaunti ambazo ziko hai zaidi ya milioni 20, active accounts. Yaani kwa kusema akaunti zilizo hai tunazingatia akaunti ambayo inafanya muamala walau mmoja katika kipindi cha siku 90, miezi mitatu. Kwa nchi ambayo huduma za kibenki zilikuwa ndogo chini ya akaunti kama milioni 1 kwa wakati huo 2008. Haya yamekuwa ni mafanikio makubwa katika kuhakikisha taifa letu linafikia malengo yake katika kuwapa wananchi huduma za fedha shirikishi, financial inclusion. Kwa kipindi hiki tumeshuhudia idadi kubwa ya wananchi wakipata huduma hizi kwa njia ya haraka, ufanisi na usalama zaidi. Kadhalika tumeshuhudia ushirikiano wa karibu sana na watu na wadau muhimu katika sekta hii. Mathalan, kampuni ya simu ya Airtel pamoja na washirika wake benki ya Letshego na kampuni ya mikopo midogo midogo ya Jumo zimeweka mikakati wa pamoja iliyofanikisha maandalizi na hatimaye uzinduzi wa huduma hizi. Kwa upande wa wananchi wetu, hii ni faraja kwa kuwa wanaweza Kupata huduma ambazo ni muhimu na kichocheo katika kuwakwamua kwenye shughuli zao mbalimbali za kiuchumi. Wageni waalikwa, nimeambiwa kuwa huduma hii ya Timiza Akiba imeandaliwa mahususi kuwezesha wateja wa Airtel Money kujijengea utaratibu wa kujiwekea akiba kwa njia ya simu. Hili linastahili kupongezwa kwa juhudi zote. Nimeambiwa pia kwa kupitia huduma hii mteja anaweza kujiwekea akiba yake hata kwa kiasi kidogo cha fedha kuanzia shilingi 100. Pia wateja wote wa Timiza Akiba watapokea faida ya kuweka akiba kila mwezi, kila mmoja kulingana na kiasi cha akiba yake. Hii inamaanisha unaweza kuweka akiba yako kidogo kidogo na akiba yako ikakua kadri unavyoweza kuweka akiba. Hii ni njia sahihi na rahisi kujiwekea akiba, lakini pia inaendana na malengo na sera yetu ya kuhakikisha huduma za kibenki zinamfaidisha kila Mtanzania. Napenda nichukue fursa hii kuwapongeza Airtel Tanzania na washirika wao Lesotho Bank na kampuni ya Jumo Tanzania kwa kufanya kazi pamoja kuhakikisha huduma hii inawezekana. Uzinduzi huu wa Timiza Akiba ni ishara tosha kuwa mnaunga mkono jitihada za serikali yetu ya kuboresha na kutoa huduma jumuishi za kifedha kwa Watanzania wengi ambao hawatumii na hawako kwenye mfumo rasmi wa huduma za fedha. Mabibi na bwana, ni matumaini yangu kuwa ubunifu huu na ushirikiano huu utakuwa chachu kwa wadau wengine kubuni bidhaa mbalimbali za huduma za kifedha kwa lengo la kuhakikisha kuwa wananchi walio wengi wanafikiwa na huduma za fedha zilizo rasmi. Pia ni matumaini yangu kuwa watoa huduma watashirikiana kwa karibu na wasimamizi regulators mbalimbali, sisi hapa na wengine wanaohusika kwenye mfumo mzima wa mitandao ya simu, ili kuhakikisha huduma hizi zinatolewa kwa ufanisi na salama. Mwisho, nachukua fursa hii kutamka kuwa huduma ya Timiza Akiba kupitia Airtel Money imezinduliwa rasmi.
Basi huo ndio uzinduzi wetu wa Timiza Akiba. Timiza Akiba imezinduliwa rasmi leo tarehe 30 mwezi wa 8, ikiwa ni huduma ya kibunifu itakayowawezesha Watanzania kuweza kuweka pesa zao kwenye akaunti yao ya
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.